Itakuwa ni NTV ya dhuhuri hadi mwendo wa saa 8 ambapo ni taarifa kamili kutoka pembe mbalimbali pamoja na taarifa za spoti. Mimi ni Nicholas Wambua kakitako, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kuanzia sasa hadi tamati ni kujuza na mengi zaidi. Ndani ya studio nitakuwa naungana na wageni wangu wawili ambao ni kwanza Charles Nguna ambaye ni mbunge wa Mwingi West ama Mwingi Magharibi ukipenda, na vile vile Fabian Muli ambaye atakuwa anajiunga nasi muda si mrefu kutoka eneo bunge la Kangundo. Lakini kabla ya hapo mtazamaji, na kabla nikufahamishe mdahalo wetu siku ya leo unahusu nini katika ulingo wa siasa, sera na uongozi, kwanza kabisa hebu tuangazie baadhi ya masuala makuu ambayo tunayapa kipaumbele angalau kwa siku ya leo kwenye ukuta huu. Bila shaka swali la kwanza ni kuhusiana na kikao cha kumchunguza Irene Masit ambaye ni kamishna wa tume ya IEBC ambayo bila shaka tunaoita Cherera 4 pamoja na wale makamishna wengine. Kikao hicho kwa sasa kimesitishwa. Hii ilikuwa ni katika juhudi za mwisho za pande zote kutoa semi zao za mwisho katika harakati za kufunga kikao hicho. Kumbuka kwamba ni kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 Agosti 9, mtazamaji. Naam, bila shaka kando na hili ni kwamba tunaangazia lingine ambalo usemi huu umetolewa na naibu gavana wa kaunti ya Machakos, sitisheni miradi mshughulikie njaa. Francis Mwangangi ametoa matamshi haya bila shaka akitaka serikali ya Kenya Kwanza kusitisha miradi ya maendeleo na kushughulikia swala hili la njaa kutokana na ukame ambao unashuhudiwa humu nchini, mtazamaji. Hivyo basi nazidi kulizamia swala hili, na hili linafungamanishwa na ripoti kutoka kwa idara ya hali ya hewa ambayo imesema kwamba mvua ya mwezi Machi hadi Mei itakuwa ni chache mno ikilinganishwa na hali ya kawaida. Hivyo basi ikiwa hivi itamaanisha kwamba misimu sasa itakuwa ni 6 bila mvua ya kutosha humu nchini na maeneo mengi. Kumbuka kwamba siku ya jana AU ilitangaza kwamba barani Afrika, hasa Afrika Mashariki, imeathirika zaidi na swala hili la ukame. Mtazamaji, hili ni pia swala ambalo tunazidi kulipa kipaumbele. Kando na hili na ambalo linafungamanishwa na hili kama ilivyotajwa ni kwamba ni ripoti hiyo kwamba kiwango cha chini cha mvua mwezi Machi kitakuwa kinashuhudiwa. Mwenzangu Ellen Aura anazidi kufuatilia hii taarifa bila shaka kufahamu kwa kina zaidi, je, itakuwa namna gani, na vile vile kuwapa mwelekeo wakulima na Wakenya kwa jumla kuhusiana na swala nzima la mvua humu nchini. Kisha mwisho kabisa ni kuhusiana na siasa, ambapo tunazungumzia swala la mpasuko ndani ya muungano wa Azimio One Kenya. Kumbuka kwamba siku ya jana chama cha Wiper kilikuwa katika kaunti ya Nakuru kule Naivasha, na wakazungumzia swala hili kwa kina zaidi, wakisema kwamba wao watasalia ndani ya muungano wa Azimio One Kenya. Lakini vile vile kumbuka kwamba Jubilee imesema kwamba na kuna tofauti ndani ya chama cha Jubilee kwamba wameamua kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Hivyo basi swala hili tunazidi vile vile kulizamia kwa kina zaidi kuona itakuwa namna gani. Je, muungano wa Azimio mwishowe utakwenda kwa njia ipi, mtazamaji? Kando na hili basi ni kufahamishe kwamba mdahalo wetu wa siku ya leo ni kuhusiana na mpasuko ndani ya Azimio One Kenya pamoja na masuala mengine ya kisiasa, mtazamaji. Lakini hapo hapo ni kwamba kuna swali ambalo tumekuuliza uchangie na utoe mchango wako katika mitandao ya kijamii kwenye Twitter, Facebook. Na tunauliza mtazamaji, je, unazungumziaje matamshi ya upinzani kwamba rais ana nia ya kurejesha mfumo wa chama kimoja nchini? Je, mtazamaji, unazungumziaje matamshi ya upinzani kwamba Rais Ruto ana nia ya kurejesha mfumo wa chama kimoja nchini? Haya matamshi ambayo yalitolewa na kiongozi wa chama cha Wiper siku ya jana Bwana Kalonzo Musyoka, na vile vile matamshi ambayo amekuwa akitolewa na Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama ama muungano wa Azimio. Hebu tuma jibu lako pale kwenye Twitter @NicholasWambua_, @NTVKenya, na vile vile hashtag itakuwa ni NTV Sasa. Jumbe zako nitakuwa nazisoma kabla ya kutamatisha NTV Sasa mwendo wa saa 7 hivi. Kama nilivyokujuza ni je, unazungumziaje matamshi ya upinzani kwamba Rais Ruto ana nia ya kurejesha mfumo wa chama kimoja nchini? Kumbuka kwamba hii ni kutokana na juhudi za Rais William Ruto kukutana na viongozi na wa vyama mbalimbali kule Ikulu. Alikutana na viongozi wa ODM, akakutana na Jubilee, na sasa mtazamaji, wengi wamekuwa wakisema kwamba huenda kuna wengi zaidi viongozi kutoka upinzani ambao watakuwa wanaelekea kule Ikulu na kusalimiana na Rais William Ruto kwa ajili ya kufanya kazi pamoja. Na kama nilivyokufahamisha ni kwamba ndani ya leo, ndani ya studio tuko naangazia haya masuala kwa kina zaidi. Wageni wangu wawili ambao tayari naona wamewasili, wameingia uwanjani, wamejaajaa. Nazungumzia Fabian Muli ambaye ni mbunge wa Kangundo, Charles Nguna ambaye ni mbunge wa Mwingi Magharibi. Lakini kabla Ya kuingia kwa wageni wangu mtazamaji, hebu ningependa tuelekee kule ambako walikuwa siku ya jana Wiper wakiongozwa na Kalonzo Musyoka Naivasha, na tumsikie alikuwa na yapi ya kusema hasa kuhusiana na umoja wa muungano wa Azimio One Kenya pamoja na hatua na makisio ya Rais William Ruto kurejesha mfumo wa chama kimoja nchini. Tumsikize Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper.
They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy under our Constitution 2010 and take this nation back to one-party state. We, the leaders of the Wiper Democratic Movement, want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state. Despite all their efforts, we remain united and indeed intact.
Naam, bila shaka mtazamaji, hayo ndiyo matamshi ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Anasema kwamba Rais William Ruto ana mpango wa kurejesha mfumo wa chama kimoja, yani one party democracy humu nchini kwa kuunganisha na kuunganisha viongozi wote, akitaka wote wawe ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Ni hatua ambayo anasema kwamba hao hawatakubali na kusema kwamba kama Wiper wako ndani ya chama na muungano wa Azimio One Kenya unaoongozwa na kinara wake Raila Odinga. Bila shaka hilo ni swala ambalo sasa tunalizamia ndani ya studio. Wageni wangu wawili kama nilivyokufahamisha, ni watambulishe mara tena. Charles Nguna ambaye ni mbunge wa Mwingi West ama Mwingi Magharibi ukipenda, karibu sana mheshimiwa. Na vile vile upande mwingine wa kulia tunaye Fabian Muli ambaye ni mbunge wa Kangundo, karibu mheshimiwa.
Shukran.
Bila shaka masuala mengi ya kisiasa ambayo yamekuwa yakitukia wiki jana, weekend nzima kufikia siku ya jana ambapo Wiper walitoa semi zao kule Naivasha na kusema kwamba watasalia ndani ya muungano wa Azimio One Kenya. Mheshimiwa Nguna, ulikuwa katika mkutano huo Naivasha, tuanze hapo. Je, unasemaje, kuna njia na kuna njama ya Rais William Ruto pengine kutaka kurejesha mfumo wa chama kimoja kama mnavyosema kama Wiper?
Mi nataka kusema nilikuwa kwa hiyo mkutano na zile suluhisho tuliweka.
Naam.
Jambo la kwanza ni Wiper ikuwe tu kwa Azimio. Jambo la pili, tutaunga hii mikutano ambayo tunaendeleza kwa kila kaunti ili tuzungumzie mambo ambayo inapoelekea. Kwa sasa mikutano hii si ati ni ya kudhulumu rais ama kukashifu rais, lakini ni ya kumkosoa maneno ambayo tunaona inaelekea kwa sasa. Bei ya vyakula iko juu, bei ya kila kitu iko juu, kila kitu tunaendelea tu, bei zinaendelea kuongezeka. Jambo la pili, ufisadi umekithiri kwa sasa.
Naam.
Hizi ni vitu ambazo tunataka kukosoa serikali, na si ati ukikosoa serikali haumpendi rais. Unataka tukue na mwelekeo ambao utasaidia Wakenya wetu. Kwa hivyo mimi nilichaguliwa na chama cha Wiper na tuliposhindwa nilikubali. Na mimi naona jambo ambalo tunaweza kusaidia Wakenya, tuhakikishe opposition iko strong. Kwa hivyo ili serikali itekeleze maneno ambayo iliahidi Wakenya. Lakini sasa tukiungana na rais, kila mtu aende State House, Wakenya watasaidiwa na nani? Wabunge tukienda kwa parliament hawatetei Wakenya, wanaunga tu rais mkono kila wakati. Jambo ambalo nafaa kukosoa marafiki wangu MPs, tulitumwa na Wakenya tukawatetee, si kutetea rais kila siku. Rais akifanya mambo ama executive ikifanya mambo ambayo haitakikani, tunafaa kuwakosoa. Kwa hivyo kukosoa serikali ni jukumu la kila mbunge, si Azimio, si Kenya Kwanza. Kwa hivyo tuungane, tutetee Wakenya, tuhakikishe services zote ama zile manifesto Kenya Kwanza iliahidi Wakenya imetekelezwa. Na mimi niko na imani tukifanya hivyo hatutakuwa tunamchukia rais wetu.
Naam.
We recognize Ruto as the president. Kama mimi nilisema, mimi nitaunga Ruto mkono, lakini atekeleze maneno ambayo aliwaahidi Wakenya. Sana sana miradi ambayo imekwama kila mahali kokote nchi yetu ya Kenya.
Naam. Aha. Mheshimiwa Fabian, sijui kama Unaoneleaje? Manake kama Mheshimiwa Nguna anavyosema ni kwamba viongozi na wabunge wenzake ambao wako katika bunge sio kumuunga rais mkono tu kwa kila jambo, ila kuwa upande wa Kenya. Na matamshi hayo ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kusema kwamba kuna nia ya Rais William Ruto kurejesha mfumo wa chama kimoja, yani one party democracy humo nchini. Je, pengine unahisi ni ya kweli?
Thank you very much. Unajua, in my school of thought, vile mheshimiwa amesema ako na haki na ni njia tunafaa kupitia, lakini historically mahali tumetoka, unaona kama our former prime minister and our former vice president, wao after election walisema watafanyia serikali oversight kwa opposition, lakini ile kitu nahurumia wao hakuna oversight wanafanya.
Naam.
Ni ukweli walisema watufanyia, lakini wana hizo mbinu, because zile mbinu wanafanya ni zile tu za kitambo, kusema tu demonstrate, tuseme tukatae president, hakuna rais. Kama kinara wa Wiper is former president, former vice president, vile tu alisema miaka 10 ya kusema oh, huyu anataka kuweka nchi kuwe chama moja.
Vice President. Naam.
Nani anasema tuko na ako na haja chama chake? Sisi kama Kenya Kwanza tuko na ile mpango, tulisign agreement kama political parties with that coalition, and our coalition is to work for Kenyans. Kwanza watuambie hiyo coalition yao ya kuoversight the government ni mbinu gani wanakuja nazo. Na siku hizi dunia mahali imefika, si kupiga kelele ya street. Wao watengeneze manifest, watuambie tunaona Kenya iendi vizuri juu mnafanya hivi, watuambie tunaona mkifanya hivi Kenya itasonga mbele.
Naam.
Lakini usiniambie una oversight the government by demonstrating. Kudemonstrate has been done, imekuwa ikifanywa. Tunajua our former prime minister, he has a good experience in demonstrating. He has trained our senior brother Vice President Kalonzo Musyoka, a man who has carried a mantle of Uhuru Ukambani to go to Jacaranda to demonstrate in Jacaranda. How many Kambas will benefit? Our party has been getting majority vote from that region. Ni Wakamba wangapi watasaidika kwa kiongozi wao kwenda Jacaranda? Ni Wakamba wangapi watademonstrate kiongozi wao kuleta manifesto ya kudemonstrate? Ni Wakamba wangapi watabenefit kiongozi wao kusema unajua unaweka kuweka one political party in the country? There is nobody who has interest with parties now in Kenyans. The Kenyans, their cry is the economy in their pocket. Na mimi nasema our president has no interest of making one party country. Ama coalition in Kenya Kwanza. My party, there is nowhere I signed I'm going to have one coalition. Since we have been meeting, we have been meeting to discuss the move, the way forward. Tutafutie wanafunzi school fees, tutafute uchumi itatoka wapi. Hakuna mahali siku moja rais aliniambia tunataka hii chama ya GDDP ikufe. As a party leader, I say that one from former vice president, just same propaganda he has been selling to people.
Naam.
Thank you.
Naam. Na wewe binafsi mheshimiwa, kabla nirudi kwake Nguna, pengine wewe kama kiongozi wa chama cha GDDP, pengine kumekuwa nao mazungumzo ndani ya Kenya Kwanza pengine kufilisisha vyama na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza kama chama kimoja, pengine kuna mazungumzo kama hayo, ili pengine tuseme kwamba kuna njama ya kuleta chama kimoja nchini.
Kusema ukweli, sisi kama principal Kenya Kwanza, sisi wenyewe tusaini hiyo agreement kitambo sana before hata the formation of the government. Na after kusaini, sisi tulikaa pamoja kama principals, kuna zile term tuliagree. Hakuna siku moja rais ashaituita akatuambia sasa ni wakati ya kuvunja vyama. Na mimi nawahurumia watu wa opposition. Unakaa kwa nyumba yako unashikwa na uoga, unaanza kutuambia vitu ziko kwa akili yako. Consult us wale tumefanya hiyo coalition. Tulisign coalition za kufanya kazi pamoja, kufanyia Wakenya kazi na tukadeposit kwa register of political party. You can always go to register of political party, atakupatia ile agreement ya Grand Dream Development Party iko kwa Kenya Kwanza. Lakini hakuna siku moja mimi nishaitwa nikaambiwa ni wakati ya kuvunja chama. Rais akituita anatuambia kuna hii bill, kuna hii mipangilio ya kujenga serikali unafaa kufanya. Lakini wale waliodanganya wanafanya oversight, sasa wanaanza kuletea propaganda. Yeah.
Mheshimiwa Nguna, pengine kuhusiana na hilo na katika pumzi hiyo hiyo ya kuunda chama kimoja kama wanavyodai wana upinzani, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kiongozi wako, pengine unahisi kwamba nyufa hizi ambazo zinaonekana ndani ya Azimio, hapa nikizungumzia vyama mbalimbali na nazungumzia Jubilee ambayo tayari baadhi yao wametangaza kujiunga na Kenya Kwanza kufanya kazi na wao, unahisi pengine hii ni mojawapo ya njama ama njia ambazo anatumia pengine rais kutekeleza haya ambayo mnayadai nyinyi kama Wiper na upinzani?
Mi nataka kuunga jambo ambalo tukuwe na mfumo wa vyama mingi.
Manake demokrasia itaendelea na itadumu nchi yetu ya Kenya.
Naam. Mm.
Lakini kwa sasa tunaweza jifanya wajinga, tunaweza sema rais hana hii jukumu la hata kuunda chama moja katika nchi yetu ya Kenya. Lakini as a matter of fact, mi naona Jubilee itaenda kukufa.
Mm.
Hata hizi vyama tofauti ziko kwa Kenya Kwanza, rais atazimaliza na eventually tutakuwa na coalition moja tu ya vyama ndogo ndogo, na jambo ambalo najua rais wetu wa Kenya ni mwerevu sana.
Mm.
Anaweza kile ambacho anasemanga si ile anatekeleza. Kwa hivyo mi naona kuua opposition kabisa ni jambo ambalo litaathiri nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mi ningekuwa watu wa Jubilee, watu wa UDM, watu wa Wiper, watu wa zile vyama vyote zilikuwa Azimio, tungebaki mbunge na tuhakikishe rais ametekeleza ile manifesto aliahidi wa Kenya bila ile tunaita kuonea eneo fulani fulani.
Mm. Mm.
Rais afanye kazi, lakini sasa tukisema mbunge kila mtu ameenda kwa serikali, jameni, nani ata oversight government?
Mm. Naam. Naam.
Nani ambaye atakuwa akitetea wa Kenya?
Mhm.
Maanake kila kitu tutakuwa tukifanya tu ni rubber stamp, hata kama ni mbaya.
Mm. Naam.
Nimeona juzi juzi tumeanza kutekeleza BBI pole pole. BBI ilikuwa na leader of opposition, ilikataliwa.
Mm.
Initiative ya BBI sasa imetokeleza tena na president. Last week tulikuwa na memorandum kwa parliament, imeletwa na president.
Mm.
Zile vitu ambazo tu tulikuwa tunaongelea mambo ya BBI zote zimewekwa ndani.
Mm.
Kwa hivyo mi nataka kusema tusiunge mkono kila wakati chochote ambacho tu president anaongea ama executive inaongea.
Mm. Mm.
Hata sisi tukiwa kwa hata Kenya Kwanza MPs wanafaa kulinda rasilimali ya Wakenya kupitia kwa mbunge, si kukubali kila kitu, si kukubali kila kitu.
Naam. Mm.
Every proposal being brought in the floor of the house unakubali tu na unaona inaenda kudhulumu wa Kenya.
Mm.
Nimeona wakizungumzia mambo ya madeni nchi yetu ya Kenya, na Duale mwenyewe na Kimani Ichung'wah, hao tu ndio walisema tuongezee pesa ya deni ikuwe 9 trillion, na wakaleta hiyo bill. Kimani alikuwa chairman wa budget, Duale alikuwa leader of majority, we opposed. Sasa kwa nini tunadanganya wa Kenya? Tafadhalini, vitu zingine ambazo tunajua zinaweza dhulumu nchi yetu ya Kenya ama ziturudishe nyuma kama wabunge. I'm talking of 349 MPs.
Mm.
Give the Kenyans the law and legislative proposals zile ambazo zitawasaidia, si kuambiwa ni mtu na hata hujafikiria umeunga mkono.
Naam. Mm.
Hilo ni jambo ambalo mimi nalikataa, na nataka kusema tuendelee na hii mfumo wa vyama mingi Kenya na si regional politics.
Naam. Mhm. Naam.
Kama Wiper wanashindanga wakisema Wiper is a regional party, lakini tuko na wabunge kutoka Kisii, tuko na wabunge kutoka Taita Taveta, tuko na wabunge kutoka kila mahali, hata ma MCAs.
Mm.
Kwa hivyo mi naunga jambo la kuwa na vyama mingi, mfumo wa vyama mingi, lakini zisikuwe regional politics.
Naam. Bila shaka mheshimiwa, na katika pumzi hiyo hiyo ningependa tuangazie swala lingine ambapo katika swala hili la Azimio bado na juhudi pengine za Rais William Ruto kuvunja upinzani, kulikuwa na semi na baada ya Charles kunradhi anayefanyika kama Jalas Jalango kuenda kule Ikulu, tetesi zikawa nyingi tu na kuwa na mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na Azimio kule upande wa Machakos, na katika mkutano huo Jalas alizuiliwa kuingia. Kuna mambo ambayo alitukia pale, sijui kama Ngono ulikuwa, lakini Jalas alipotoka pale nje alisema kwamba alikuwa ameenda kule Ikulu kwa sababu ya maendeleo. Na ningependa nianze kupanda kwako Mheshimiwa Nguna, maanake umetoka upande wa upinzani, hauko kwenye serikali. Lakini je, ni lazima kwako iwapo lazima utekeleze maendeleo katika eneo bunge lako la Mwingi West, lazima uende Ikulu? Ama inamaanisha kwamba sababu hujaenda Ikulu hakuna maendeleo ambayo unafanya?
Nilikuwa manzoni na niliwitness vile Jalang'o alifanyiwa mambo. Kwa sasa mi nataka kukosoa vinara wetu, na mimi I will always speak the truth.
Naam.
Saa hii rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo vile mumeruhusu magovernors wafanye kazi na rais, mnafaa kuruhusu pia wabunge kuenda kuzungumza mambo ya maendeleo na rais wetu wa Kenya. Si jambo ambalo linamaanisha umehama chama chako.
Naam.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunafaa kulikubali. Rais ni William Samoei Ruto na ni yeye ambaye ako custodian wa development zote zile the big ones kwa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mkituambia hatutafanya kazi na yeye, wananchi wataumia, lakini tunafaa kumkosoa rais. Tukiona mambo inaendelea vibaya, tunafaa kumkosoa kama wabunge, na si ati wabunge wa Azimio peke yake, wabunge wote wanafaa kukosoa rais.
Naam. Naam.
Ulitumwa na Wakenya uende ukawatetee, ukafanye oversight rule. Lakini kama wewe uko Kenya Kwanza na unaunga mikono ambayo ukiona mambo inaenda mrama, wewe hufai hata kuwa mbunge, hufai kuwa mbunge. Tetea Wakenya haki zetu. School feeding program, saa hii kuna ukame sana, kila kitu. And I think tukifanya hiyo kazi, tukielewa na vile tunafaa kufanya kazi, hii nchi yetu itaendelea vizuri.
Naam.
Kwa hivyo mimi nataka kusema Jalang'o na wale watu wengine wa ODM walienda kwa Ikulu, wanafaa kueleweka vizuri. Walikuwa wameenda huko Ikulu kupata developments.
Naam.
Lakini kwa sasa tukiwadhulumu kila wakati, mi sioni Kenya ikisonga mbele. Kwa hivyo wako na haki zao kama Wakenya, kama wabunge kutetea wananchi wao wapate maendeleo ambayo wanafaa kupata.
Naam. Mheshimiwa, unaunga mkono Nguna, pengine kuna makosa yote ya waheshimiwa kwenda bunge kwamba wanaenda kwa sababu ya maendeleo? Tumesikia Raila Odinga akizungumza akiwa maeneo ya Nyanza kule na kusema kwamba wanaenda Ikulu kukutana na rais sababu ya matumbo yao, lakini sio maendeleo ya wananchi. Ni kweli?
Mheshimiwa anajaribu kukuambia opposition ilikufa kitambo. Because the captain is say that we go to the war, the trooper say that I go to the other captain. Why? Because the troops, they can understand who is the captain. Because the captain of this country is one president. We have only one president, William Samoei Ruto. Hata uruke, ukae chini, huyo ndio rais wetu. Lakini wale troop wanaambiwa waende wakapige kelele kwa barabara, wanajua hii kelele wanasema, "Oh, I'm not recognizing Ruto's presidency. Tomorrow I'm in State House." So they know ni propaganda. So ni kumaanisha hapa hakuna opposition. Na mimi nakurudisha nyuma wakati wa handshake. Before kukuja handshake ilikuwa Uhuru si rais, tulicognize yeye kama rais. Wakati wewe uko ndani mnakubali, lakini wewe wakati uko nje unataka wakatae. Mimi naambia wabunge wote, MCA, governors, the president is one, William Samoei Ruto, and let's come work with him. Where there is wrong, let's speak it as a team.
Naam.
Kama tunaona wewe ni kiongozi, utembei vizuri, ufanyi kazi kisheria, vile mheshimiwa anasema, sisi tukatae wote. Kama ni agenda imekuja, ni agenda ya Wakenya, let's work for that agenda. But the only agenda nasema how kinara wa opposition ni failed, ni kitu ilianguka kitambo. Because today, if today you are opposition leader, you come with a system, utuambie ni ukweli uchumi ya Kenya iko mbaya, na hapa ndio serikali wanafanya vibaya, na hii ndio proposal tumewapatia. Lakini ukiamka leo na useme twende kwa barabara, umetuambia tufanye nini? Leo as we speak right now, climate change, it has hit all over the world.
Naam.
Sisi wote tusiposema sisi wa Kenya wote tunasikia baridi ya pesa, tukuje na agenda, this is how we are going to make this country. It will be a failed nation. It won't be a failed nation because of Fabian MP, haitakuwa juu kuna governor, haitakuwa juu kuna president. It is a climate change. Kwa hivyo vile mheshimiwa anakwambia ni ukweli wao wanataka kufanya na rais, lakini kinara wao wanawafungia wasiende kufanya na nani? Na rais. Na ameambia kinara wao, nyinyi tuachie tufanyie wananchi wetu kazi kwa kuenda na president.
Mi nataka kumkosoa rafiki yangu Fabian.
Kwa haraka mheshimiwa, tupate mapumziko.
Nataka kumkosoa rafiki yangu Fabian. Tulisema tutafanya kazi na President, sisi kama viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi.
Naam.
Lakini kufanya kazi na rais imaanishi unamuunga mkono kwa kila wakati.
Naam.
Hata mimi saa hii nikiitwa State House nitaenda nikazungumzie lile barabara yangu ilikwama huko kwa Mbushi. Kwa hivyo mimi nataka kukosoa rafiki yangu, vinara wetu si ati wanatuambia tusiende State House.
Naam.
Wanatuambia tufanye kazi na rais, lakini tujue tuko na jukumu la kuoversight serikali yetu ya Kenya. Kwa hivyo wacha nimkosoe kidogo.
Mheshimiwa, shikilia hapo hapo kidogo. Ningependa tupate mapumziko, tupate mishahara kidogo, tuende kule madukani. Muda si mrefu tukirejea, basi tutakuwa tunazungumza kwa kina zaidi na matamshi ambayo nitakuwa narejelea, matamshi ya gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. Nitawaambia alisema nini kuhusiana na swala hili hili la upinzani Azimio One Kenya, kiongozi Kalonzo Musyoka pamoja na Raila Odinga. Mtazamaji, salia hapa ndani ya NTV, naendelea kutazama NTV Sasa, mazungumzo yakiwa ni mpasuko ama ukipenda nyufa ndani ya Azimio kwenye sera, siasa na uongozi, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa Februari. Napata mapumziko, usiondoke.
Sometimes love is sweet to her.
I know that we've only just met and...
When true love comes your way, it just takes a few minutes to recognize it.
And other times, it is so bitter that she can't recognize it.
No!
Get away from her! Let her go!
You killed him!
Guilt.
No, I didn't kill him, I swear! Get the van. We have to bring him to the hospital. Move faster! Whoever did this to your brother, I will make him pay for this.
evil,
I am a Garcia too, even though I don't have the same blood.
You can believe what you want.
I don't want to be with you anymore.
Don't you realize that you are way too young for me?
Yes, but you feel the same way I do.
And where are they?
Natalia, be careful!
Why do you always go with the first one that sweet talks you?
I hate you, you good for nothing! Don't touch me!
Head over heels.
Pata taarifa teketeke na e-paper. Stay in the know on the go. Getting the full story bila ngori. To sign up, choose your preferred subscription. Use the promo code SUBZ22 to get 20% off and pay. Get your favorite newspaper and enjoy the truth anywhere, anytime. For inquiries, email epaper@ke.nationmedia.com or call 0790 111 111. Subscribe today and get your taarifa teke teke.
Can we talk for a moment?
It's impossible at this time, and I don't give out patient information, as it is confidential.
What is this? So now you come here to ask about my health? Have you talked to them?
I feel somewhat jealous. I hope you're right.
Yes. Anyway.
Here are several SIM cards so we can send messages to support Jackie, so she can stay in the reality show. How are things here?
Thank you very much, but Jackie doesn't need your help. So just run along now. Go ahead, and please close the door.
But...
It had to be you.
Forever my love.
Visit Nonwoven Tech Africa 2023, International Exhibition on Nonwoven and Hygiene Technology at Kenyatta International Convention Center, Nairobi, Kenya during 23 to February 25, 2023.
Mdahalo mbele ya meza yetu mtazamaji ni kuhusiana na siasa za upinzani, na tunasema kwamba Kuna juhudi kama anavyosema viongozi wa upinzani za Rais William Ruto kusambaratisha upinzani, mtazamaji, na hili ndilo swala ambalo tunalizungumzia baada ya matamshi hayo kutolewa na upande wa upinzani. Sasa kuna nyufa ambazo zinaonekana ndani ya upinzani, baadhi ya vyama ambavyo vimeahidi kufanya kazi na Rais William Ruto chini ya serikali ya Kenya Kwanza, na ni kwamba tayari vyama hivi vinaonekana kuwa na migawanyiko, na hasa migawanyiko hii ikapelekea mgawanyiko mkubwa zaidi katika muungano wa Azimio One Kenya. Ndani ya studio Mheshimiwa Charles Nguna ambaye ni mbunge wa Mwingi West, Mwingi Magharibi ukipenda, na vile vile Fabian Mule ambaye ni mbunge wa Kangundo. Karibuni tena kwenye NTV Sasa. Ningependa tuzungumzie swala hili kwa kina zaidi. Sasa tuangazie kidogo upande wa Kalonzo Musyoka na Raila Odinga. Fabian, najua kwamba hawa sio viongozi wako katika upande wa upinzani, kuwa upande wa serikali wewe binafsi, lakini kidogo tutazungumzia, manake ni upinzani ambao kidogo sasa viongozi wake wanaonekana kugawanyika hata zaidi. Mtazamaji, hebu tumsikilize gavana wa kaunti ya Machakos Bi Wavinya Ndeti alikuwa na yapi ya kusema kuhusiana na viongozi hawa wawili, Kalonzo Musyoka na Raila Odinga.
Wacha nikwambie, sifichi sasa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambia Raila akuje nyuma yako. Ambia Raila akuje nyuma ya nani? This time, support His Excellency Kalonzo Musyoka. And I'm telling you with no fear of favor. If you do not support him, we are not with you.
Without fear or favor, usipomuunga Kalonzo Musyoka mkono, we are not with you. Amesema Wavinya Ndeti ambaye ni mwana Wiper, mwana Azimio ndani ya muungano wa Azimio, lakini anazungumza haya akiwa bado ndani ya Azimio, japo anazungumza kwa niaba ya kiongozi wake Kalonzo Musyoka ambaye ni wa Wiper. Anasema kwamba ni wakati wa Raila Odinga kumuunga mkono Kalonzo Musyoka, na iwapo hawatamuunga mkono basi hatuko pamoja na wewe. Fabian.
Kusema kweli, Nicholas, ile ni kelele ya podium. Sisi wanasiasa tuko na tabia, tukisimama mbele ya watu unapata maneno inakuja, unajichakamsha sana. So ile ni political noise of arena wakati alikuwa hapo. Ukiangalia Kenya vile umeumbwa, within this jurisdiction, the people who give power and leadership, they are the voters. When tukisimama mbele kwa siasa tuseme former prime minister mpaka hakusupport tukue rais, kumaanisha we don't have the theory of politics. Kumaanisha the school of politics hatujaisoma vizuri. Tumesema mara mingi, kama wewe unataka kuomba rais, toka nje ufanye kama our president vile Ruto alifanya, uombe wananchi kula. Sasa hii ni kelele ya wanasiasa kusema ati mpaka usapotiwe na mtu fulani ndio ukuwe rais. Hautawahi kuwa ule mtu akikataa kusupport. Kwa hivyo mimi sipendi sana sana kuingilia vyama za watu, but kuna watu utafuta relevance within the political system. And especially my region. My region has failed. Certain leaders somewhere threaten people, "I'll contest for president." Na his followers ndio wameanza sasa kushtua Wakamba kuambia mkuwe nyuma ya huyu ndio unaweza omba rais. Those are called political threats. Somebody who has never even tried and become something, you telling us the objection ni huyu mtu mpaka amsupport. Kwa hivyo nasema, naambia Wakenya ama huyo vile alikuwa anaongea, those are political noise. If you want to contest kiti ya MCA, unajitoa unaenda kuomba wananchi. Kama unaomba ya MP, wananchi. Kama ni ya rais, wananchi. Lakini hii ya kuthreaten certain community, na ngoja fulani fulani anisupport ndio nikuwe rais, ndio chama yako irue kuwe relevance, mi naomba wajinga wanaendelea kuisha Kenya. Shukran.
Mheshimiwa Nguna, manake Wavinya Ndeti ni mmoja na mwenzako katika chama cha Wiper. Matamshi hayo pengine, do you hold the same position?
Tulikuwa na Wavinya Ndeti huko Naivasha, na mi nataka kumkosoa.
Naam.
Muda ambaye ametamka hiyo maneno si sahihi kabisa. Kwa wakati wa sasa ni kutekeleza majukumu ambayo Wakenya walitupea tuwatekeleze.
Naam.
Angekuwa anatamka hii matamshi wa 2026, 2027 ningemuelewa. Lakini kwa sasa wacha Kalonzo waendelee kukosoa serikali na Raila.
Na hatujafika wakati wa siasa. Hata hakuna declaration ya mtu ambaye Kalonzo hata hajasema atakuwa rais wa Kenya 2027.
Mm.
Hata maybe hana nia ya kuwa rais.
Naam.
Kwa hivyo Wavinya, ile matamshi ambayo alifanya haikuwa wakati ambao unafaa. Tunafaa tuvumilie, tufanye kazi kwanza. Yeye Machakos County inamhitaji sana, manake tuko na shughuli za ukame mingi sana, tuko na changamoto mingi sana za kila mahali.
Mm. Mm.
Hakuna stima, mboma zingine, barabara zimeharibika, maji tunafaa kutafuta na mambo mengi.
Mm.
Kwa hivyo kwa sasa si wakati wa siasa, na sisi wa Kenya nataka siasa zikiisha kama ziliisha last year, tafadhalini tukuje kwa ground tufanyie Wakenya kazi badala ya kuendelea na siasa kila wakati.
Naam.
Kalonzo Musyoka hata hajasema atakuwa rais wa Kenya. Raila hajasema anataka hiyo kiti, atawania hiyo kiti.
Najua hawezi kuwa.
Naam.
Kwa hivyo hii maneno ya Wavinya ilikuwa yake, si ya chama.
Lakini mheshimiwa, jua siku hizi kuna msemo ambao wanatumia, wanasema sisi si wajinga. Wajua kuna katika siasa kuna ile tunaita political theatrics na kuna ingine tunaita political attack dogs. Naona Fabian hapa na chama chake cha Great Dream Development Party akiamua kushambulia mwanasiasa mmoja ambaye anataka kumshambulia na pengine hataki kuonekana anamshambulia, natuma mdogo wake pengine kufanya hivyo. Hauhisi pengine inaweza kuwa ni testing waters kwa Kalonzo Musyoka pengine?
Kulingana vile kinara wetu aliongea na vile tulikosoa watu wengi kwa hiyo meeting ya jana, na walikubali kuna makosa.
Naam. Mhm.
Mi nataka kusema kinara wetu Kalonzo Musyoka hakuwa ametuma Wavinya Ndeti.
Mm.
Hiyo ni matamshi yake na hiyo si party position mahali tuko kwa sasa.
Mhm.
Sisi tunataka kuendelea kukosoa serikali na tunataka kuendelea kufanya kazi na serikali tukikosoa.
Mm.
Na kukosoa mtu si ati inamaanisha hamwezi fanya kazi pamoja. Mi saa hii sasa hata mi napanga meeting ya kuenda State House kuomba projects ambazo zilikwama kwa constituency yangu.
Naam.
Na nimshukuru Uhuru Kenyatta, alitekeleza maneno mengi.
Mm.
Lakini sasa ukiniambia nisiende State House kuongea na Ruto na kuna hii barabara imekwama ya Kabati Mingwani Mbondoni, mi utanikosea.
Mm.
Hata niliambia kinara wangu nitamwambia, na kuenda State House si kumaanisha mimi nimetoka chama cha Wiper.
Mm.
Mi naenda kuomba maendeleo kwa constituency yangu. Kwanza one of the 100 dams zile alipromise nataka ikue kwa constituency yangu, na hiyo barabara nataka ikamilishwe, na vitu mingi, miradi mingi tunahitaji Mwingi West constituency.
Mm. Naam.
Kwa hivyo twendeni State House. Rais ni wa kila mtu, hiyo ikulu ni ya kila Mkenya.
Ehe. Naam.
Hata Raila anafaa kuenda State House na Kalonzo pia, wakazungumzie maneno ya maendeleo kwa nchi yetu, ama wakakosoe rais face to face, wamwambie tunataka ufisadi umekithiri, tumalize ufisadi, tunataka bei ya unga na bei ya kila commodity ifanywe, itekelezwe hivi.
Mm. Mhm.
Na nataka kumkosoa rafiki yangu tena Mule. There are many ways you can correct the government. Number one, by making noise. Kupiga hiyo kelele inasaidia sana, hata rais mnamuamusha.
Mm.
Hizo baraza tunaendeleza zinafaa kuendelea, manake zinatetea Wakenya.
Mm.
Kwa hivyo kuenda kwa baraza kupiga makelele ama kukosoa serikali ni mbinu ambayo ni effective sana kumwelezea rais hii mambo inaendelea hivi, na tunakubali kila Mkenya saa hii amefinyiliwa.
Mm.
Amefinyiliwa na bei ya chakula, bei ya kila kitu.
Naam. Naam. Bila shaka na nadhani kwamba ni wakati ambapo tunafaa kuwa tunazungumzia sana mahitaji ya mwananchi wa kawaida kutokana na ukame, njaa ambayo ipo nchini, masuala muhimu zaidi. Lakini pengine Fabian, nikuchokoze kidogo, manake huku upande wa serikali ukitaka unaweza ingia Ikulu wakati wote unajisikia bila mtu yeyote kuuliza, sababu huku upande wa upinzani pengine ina maana kwamba maendeleo kwako Kangundo amekamilika yote.
Kuna kitu najua, kuna kitu inaitwanga progressive policy or agenda of a government. Saa hizi tukiongea serikali ya Kenya ile umeongozwa na William Samoei Ruto, the budget inafanya kazi nao ni ile ya the former president Uhuru Kenyatta. So the policy document which they are working with now ni ile ilikuwa imetengenezwa. Actually, I will be honest to you, kuna CS since wapate kiti ya CS, they have not implemented any program. They are just doing to make sure that that bridge to go to the other project is being done by that government to this government. So kusema ni kama sasa saizi kuanza kukosoa serikali ya Uhuru, opposition wameanza mapema sana ya Ruto, because Ruto hajapata budget yake ya kwanza tangu aingie kwa serikali, lakini tumeona amejaribu. Hii serikali haijatoa any circular since ikuwe kwa serikali.
Naam.
Hii serikali haijatoa any public policy since waingie kwa serikali. The only thing they did, the reduction of subsidies. So kuanzia June serikali ya William Samoei Ruto itakuja na ile budget yake ya kwanza. Sasa opposition that time ndio wanafaa kusimama vizuri, watuambie the policy in this session, hii number itaumiza Mkenya hapa. Kwa hivyo tu correct tufanye hivi. Saa hizi even the national project or the national agenda under 75% distribution of resources, we are working with the budget of the other government. So the budget of this government starts from June when it comes to parliament. Vile vile sisi kama wajumbe, hata sisi CDF ile tumepata, hakuna mjumbe amefikisha 30%. Hakuna mjumbe amefikisha 30%. The county government see the distribution of revenue the way it's supposed to go, it has not come. Kwa nini haijakuja? Because ile policy ilikuwa ni ile ingine. Na hii serikali juu imekuja mpya, kuna CS ya devolution, lazima yeye before aingie kwa hifi mix aachilie expenditure akuwe aware. Asipate expenditure this year ilifanyika almost absorption rate walifanya 70% while tuko na balance another 3 months. Kwa hivyo tuwezi ukasema serikali ya William Samoei Ruto imeanza kutimiza up to 20% mpaka tupate budget yake.
Naam. Hebu niruhusini kidogo tuachane na haya siasa kidogo, manake kuna swala muhimu ambalo ningependa tulizungumzie, lakini kabla tuingie kwenye swala hilo, swala la ukame na njaa, ningependa tuangazie swali la siku mtazamaji, kama tulivyokuuliza kwenye mtandao wa kijamii. Tumekuuliza, je, unazungumziaje matamshi ya upinzani kwamba Rais Ruto ana nia ya kurejesha mfumo wa chama kimoja nchini? Je, unazungumziaje matamshi ya upinzani kwamba Rais William Ruto ana nia ya kurejesha mfumo wa chama kimoja humu nchini? @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Sasa hivi niruhusu nisome jumbe mbili tatu kuhusiana na swala hili. Mukiri Mutigari yasema huu ni mjadala ambao hauna msingi, hakuna siku Kenya itarudi kwenye chama kimoja. Ni kupotosha watu, waseme mambo mengine, una uhuru wa kuzungumza. ZK Tanui wasema hiyo ni ujinga usio na kifani. Usio na kifani, matamshi mabaya ya Kiswahili kwanza. Kwa lugha ya Kifaransa huwezi singizia serikali mambo yasiyo kwa ajenda yao. Sijui anazungumzia nani huyu Tanui. Roberto yasema no one cares, ignore it. Tuko na kazi ya kufanya. Basi endelea kazi yako. Mwisho kabisa niseme mise enter nam, we've heard this before. Hata Uhuru alisema same, it's just a statement that attracts attention. Bila shaka semi zenu hapa baadhi, kila mmoja alikuwa na semi zake na maoni yake kuhusiana na swala nzima. Mtazamaji, nisome ujumbe wa mwisho. Irungu Mwangi yasema that is not true because after 2017 general election, Raila shook hands with President Uhuru and took the whole NASA opposition into government. Did that make Kenya one party state? Nijibu hilo mwenyewe, sijui. Bila shaka majibu ya baadhi ya Wakenya ambao wanazungumzia swala hili wakisema, na wengi wana maoni tofauti kuhusiana na swala hili, wanasema kwamba kumekuwa na hatua kama hizi handshake, hatukurudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa hivyo wanasema kwamba sasa hivi haiwezekani. Wengine wanasema kwamba ni ajenda na ni maoni yao, bila shaka tuyaachie hapo. Lakini kwa sasa hebu tuzungumzie swala hili la njaa, na kumekuwa na ripoti ya kutoka kwa idara ya kutathmini hali ya anga, Meteorological Department. Wanasema kwamba huenda mvua ambayo itanyesha mwezi Machi hadi mwezi Mei itakuwa ni ya chini sana. Na AU imesema kwamba Afrika Mashariki siku ya jana kwamba huenda ndio inaathirika zaidi barani Afrika na upembe wa Afrika na njaa. Pengine nyie kama viongozi kutoka upinzani, kutoka upande wa serikali, sijui mwazungumziaje swala hili la njaa na matamshi ambayo yametolewa na naibu gavana wa Machakos mahali akizungumza, amesema kwamba serikali iachane na miradi ya maendeleo kwa sasa.
Kwa muda uliopo sasa hivi washughulikie swala la njaa ambalo linakumba Wakenya wengi kwa jumla. Pengine Mheshimiwa Fabian.
Unajua kwa kusema tuache maendeleo tushughulike mambo ya njaa is zinakuanga one of the policies in economy when economy is challenged.
Naam.
Kenya tujafika kuwa challenged economy, we cannot accept tuseme tuachane na maendeleo, tuangalie mambo ya njaa.
Naam.
Tunafanya fort change. So unaangalia ile fort haiko priority, unaweka priority forts. Kuna fort mingi sana which tunaweza sema hii si priority, ifanywe nyuma, tufanye hii. So tujafika mahali tunaweza sema tuko na challenged economy, tuachane na maendeleo. Mambo ya njaa like nilisema mara mingi sana, kama nchi haina mpangilio wa kilimo, kama nchi haina mpangilio wa agriculture, lazima itakuwa na shida. Na many African countries kwa news unasikia green nation, green continent, but hatuna ile agricultural planning ideas vile mnafanya. Na hii sana sana tunaangalia kwa ule CS amepewa agriculture. Sisi tunaweza kuwa kwa serikali lakini hatuko pale kama puppet wake chenye ataleta tukubali. We want a organized plan on how this country is going to organize the agriculture. Not only kuna climate change, historically Kenya is a failed state in terms of agriculture. This is the only country mayai kutoka Egypt inauzwa rahisi. Apple kutoka Egypt inauzwa rahisi. Hii ni ile nchi wakulima wanategemea na maji ya mvua. So hatutakubali Kenya tena ikuwe ni nchi ya kutegemea mvua. Unaangalia nchi kama Egypt. Egypt ukiona maji ya Lake Victoria, hizi maji ziko huko, kanao zote zinapeleka maji kwao. These people, they are the desert people, wamechukua maji wakafanya kanao mpaka wakafanya farming. Na mimi kushinda kuuliza Kenya, tulitoa pipeline ya maji kutoka Mombasa, kwa nini tusitoe pipeline ya maji kutoka Mombasa? We can have one center for distribution of water. We stop farming through the rain. We start farming through the water canals. Because kama agricultural minister atakuja na idea aseme, this country we need not only subsistence farming but commercial farming. The government is still to inform himself in some farming as well as to encourage the farmers to get a farming. Hiyo tu ndio tutasaidia agriculture sector.
Naam. Naam.
But tuseme today tufanye subsistence product market, it is not sustainable.
Bila shaka.
Because again climate change has hit. Ukiangalia kama Kajiado yote walikuwa wanategemea mambo ya ng'ombe.
Naam.
Shida imekuwa wapi? Ni maji. Lakini kama maji kwa Mombasa ingekuja, hao watu ng'ombe zao zingekufa. Yeah.
Bila shaka. Mheshimiwa Nguna, unazungumziaje suala hili la njaa humu nchini na upembe wa Afrika, the Horn of Africa kwa jumla pengine, na kwa sababu kaunti za Ukambani nadhani Machakos ziliongozwa katika counties asal, counties ambazo ni kaunti kame, pengine nyie kama viongozi na hasa kutoka eneo hili la Ukambani, kwa jumla swala la ukame na njaa tulishughulikia namna gani?
Ni vizuri tukubali sayari ya dunia imeharibika. Tumekata miti, tumeharibu hii planet kabisa. Na jambo ambalo tunaweza kuzungumzia vizuri, na naomba tumpe rais time. Aliahidi 100 earth dams. Hizo zikitekelezwa na zifanywe kwa kila county. Ukifanya hesabu utakuta ya kwamba kila county kama ni 47, kila county itapata earth dams mbili ambazo ziko serious. Hiyo ita improve the water table. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunamuunga mkono alitekeleze haraka iwezekanavyo.
Naam.
Jambo la pili, kila wakati ukienda Kilifi, kama huko Mombasani, huko Taita Taveta, ardhi ni kame sana. Kwa hivyo tunafaa kutumia ile inaitwa desalination system. Tuko na maji mingi kwa bahari kama ile inatumika huko Israel.
Naam.
Kwa hivyo tunafaa kuondoa hiyo chumvi na hii maji tuipeleke kwa kila Kenya, kila kokote nchi yetu ya Kenya. Tuanze kutekeleza ile tunaita irrigation schemes. Hapa Naivasha tulikuwa juzi, kila mahali ni ukame, hakuna chakula na fresh water iko hapo tu Lake Naivasha. Kwa nini tusitumie hii maji ambayo inaelekea huko mto Lake Victoria, inaenda River Nile, inaenda mpaka Egypt?
Naam.
Kwa hivyo Ni jambo ambalo tunafaa kulizungumzia na tu change system yote ya ukulima hii nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Jambo ambalo lingine ambalo linatutatiza, mimi najiuliza, Uganda tunanunua mayai Uganda, na kila mahali nchi yetu ya Kenya tunaweza kuwa na hiyo kilimo. Kwa hivyo kuna mahali ambayo tunaendelea vibaya kama nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Tunafaa kusaidia wakulima wa coffee. Sasa we are losing the spot, ile top spot ya kuwa we are the biggest producers of coffee and tea. Tumejenga manyumba, manake farmers are frustrated. Mi nataka kusema hii komiti yetu sasa ya National Assembly ya kilimo, let's come up na mbinu ambazo zitasaidia watu wetu wa Kenya kwa ukulima.
Naam. Aha.
Kwa sasa mambo ni maji, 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 maji kila wakati.
Naam. Maji. Naam. Asante, asante sana, na ni muhimu kusikia Wakamba akizungumzia swala la maji. Asanteni sana kwa kujiunga nasi siku ya leo kwenye NTV Sasa mdahalo kuhusiana na masuala ya siasa na vile vile swala hili la ukame. Niruhusuni niseme kwamba tunakamilishia hapa angalau kwa siku leo. Mtazamaji, nimekuwa naye Charles Nguna ambaye ni mheshimiwa mbunge wa Mwingi West au Mwingi Magharibi kule katika kaunti ya Kitui, na vile vile Fabian Muli ambaye ni mbunge wa Kangundo kutoka kaunti ya Machakos. Asanteni sana kwa kujiunga nasi leo.
Asante.
Shukrani.
Bila shaka mtazamaji, tuna